Yes, ile album ya msanii Harmonize ambayo wengi tunaifahamu kwa sababu ametumia muda wake pia mara kadhaa kushare na sisi kuhusiana na jina la album yake mpya ambayo inakuja, ambayo itaitwa High School. Na pengine unaweza kuwa unajiuliza kwa nini Harmonize ameweza kutumia jina la High School kwenye album yake mpya. Kuna moja kati ya wimbo wake ambao unaitwa Teacher, na aliwahi kuzungumza akasema yeye kwenye mziki sasa hivi inabidi tu watu wampe heshima yake na wamuhesabu kama teacher ama mwalimu, kwa sababu inawezekana akawa ni icon sasa hivi kwa wasanii wengi sana kutoka nyumbani Tanzania. Sasa kitu kikubwa ambacho mimi nataka nishare na wewe sasa hivi ni kwamba msanii Harmonize ameonyesha uwezo wake wa kutumia lugha ya Kiingereza kwenye albamu yake mpya ambayo anategemea kuitoa hivi karibuni. Umeona bwana? Na moja kati ya kazi yake ambayo itasikika kwenye album ambayo anatarajia kuitoa ni wimbo ambao unaitwa Wishes, ambao ameimba Kiingereza peke yake. Mimi naweza nikakupa kionjo kidogo namna ambavyo wimbo huu unasikika. Umeona bwana?
I wanna thank you, Lord, for the bless. I wanna live life, no stress.
E bwana, huo ndio wimbo ambao unaitwa Wishes, wimbo wa Harmonize ambao utapatikana kwenye albamu yake mpya ambayo inaitwa High School, na yeye ndo teacher ambaye atafundisha topiki zote ambazo zitafundishwa kwenye hiyo level ya high school. Umeona bwana? Na albamu yake ina nyimbo nyingi sana, nitakuja nikufahamishe pia na nikupe uchambuzi wa wimbo mmoja baada ya mwingine kwenye albamu yake yote, lakini kikubwa ni kwamba Harmonize ametumia lugha ya Kiingereza kwa asilimia kubwa kwenye nyimbo ambazo zinapatikana kwenye albamu yake ya High School. Sasa mimi nilitaka tushare kuhusiana na matumizi ya lugha ya Kiingereza. Pengine Harmonize yeye anaona kwamba anaukuza mziki, anakuza Bongo Flava ya Tanzania iende nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kwako kama Mtanzania unalionaje hili? Ilitakiwa atumie lugha ya Kiswahili kwa asilimia kubwa ili kuitangaza pia lugha ya Kiswahili, ama yuko sahihi kutumia Kiingereza kwa asilimia kubwa ili kutangaza pia mziki wake kwenye mataifa makubwa zaidi ulimwenguni? Njoo kwenye comment alafu mpe neno Harmonize.